Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV Swahili popote pale unapotufuatilia. Leo nimemwalika ndugu yangu, rafiki yangu Alakh Muhammad bin Sultan nyumbani kwangu kwa ajili ya kujadiliana naye mambo kadha wa kadha. Alakh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Vipi hali Sheikh?
Safi, salama.
Ah, safi.
Upo?
Nipo vipi Sheikh?
Safi. Karibu sana.
Baada ya Ramadhani.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Fika kwako nimekukuta, kajua labda kuna jipya lipo.
Mi huwa napenda tu kubadilishana na mawazo na wewe, kupata rai zako juu ya masala mbalimbali.
Yete. Eh,
Na hivi leo kuna baadhi ya vitu nataka tuvijadili kidogo.
sawa.
Jambo la kwanza ambalo huwa naona lina ukinzani sana katika jamii ni suala zima la maulidi.
Kabisa.
Wewe kwa rai yako wewe, jambo hili umenalichukulia vipi au una rai gani juu ya swala zima la maulidi?
Kwanza Sheikh, hilo swali ni zuri. Nimekuwa nimelisikia wake swahiba wangu kosage majambo ya kujadiliwa kila siku. Hilo swala mimi nimelisikia. Sikia mashehe wanaeleza, mashehe anaeleza hivi, wengine wanaeleza hivi. Mimi pia nikakaa kati kusikiliza. Actually sio mashehe sana, ni wale watu ambao unajua mtaani kwetu, mitaani mitaani, huyu anasema hivi kwa dalili zake, na huyu anasema hivi.
Wana mwanga katika elimu ya dini. Wengine wanasema tu, lakini
Sijapata hasa kabisa kukaa na shekhe kunipa vigongo.
akakufafanulia zaidi. Wewe rai yako,
Rai yangu mimi kwamba jambo hili Mtume hakulifanya, sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, na kitu ambacho Mtume hajakifanya, maswahaba wake hawajakifanya na watu wengine hawajakifanya, kinakuwa ni kitu ambacho kimeibuliwa,
sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakifai. Kwani ni kila kitu ambacho mtume hajakifanya maana yake hakifai?
hakifai. Unafanyaje kitu ambacho unakifanyaje kitu cha kiibada ambacho Mtume hajakifanya?
Huoni kama kuna mambo mengine ni masala ya kawaida tu ambayo mtu anaweza akafanya?
Yapi hayo? Mtume, hili swala si la kiibada. Ibada yote Mtume alisema katika hija ile ya kuaga, anasema leo imekamilishwa dini yenu.
Kwani subiri tusiende huko.
Kwa hiyo dini, wakati Mtume anaondoka, dini ishakuwa kamili kabisa.
Mimi Allah Muhammad bwana, rai yangu
Sasa kinachoongezeka juu kakileta nani?
sio kila kinachoongezeka ni tatizo. Mi rai yangu mimi Allah Muhammad, maulidi ni jambo zuri sana.
Eh.
Ni jambo zuri kwa sababu kuna vitu vingi tunavyopata faida kutokana na maulidi. Kwani tatizo hasa la maulidi kwa upande wako wewe mpaka unatoa rai kwamba hukubaliani na swala la maulidi, hasa tatizo ni nini? Yaani kuna tatizo gani?
Ni kitu ambacho kitabu ama kitu ambacho kimekuja kimefanywa kama kimetukuzwa, kama vile Mtume alikuja nacho ama Mtume alikileta,
Watu wanaofanya maulidi miongoni mwa wanaoyafanya ni kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huwa inafanyika, kwa sababu unaweza kufanya wakati wote, lakini sana huwa watu wanafanya mfungo sita mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa.
na lile jambo lingine
Tatizo liko wapi? Kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile taadhima ya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa anaadhimisha vile au maswahaba walikuwa wanaadhimisha vile?
Kwa kuwa Mtume hakufanya, maana yake ndio ni tatizo.
Kama lilikuwa lina ama linapendeza kabisa hivi, maswahaba wasilione ama tuanze kwa Mtume mwenyewe asione, watu wa nyumbani kwake wasilione, maswahaba hivi kweli?
Unajua tatizo Allah Muhammad, subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua Allah Muhammad, unapokataa kitu lazima ukatae na sababu nzito kidogo.
Ndio hizo sababu nazokupa, sababu kwamba hebu subiri,
Sasa wewe kwa sababu kwa mfano hata hapa sisi tunabembea hapa, Mtume hajabembea. Sisi tunabembea hapa. Sasa kila kitu ambacho Mtume hajakifanya, kila kitu ambacho hajakifanya Mtume basi wewe ni tatizo sikukifanya.
hatumhusishi Mtume, lakini
Sisi tunabembea hapa kidogo, alhamdulillah tunapata kuzungumza, kubadilishana mawazo, raha, mustarehe, bukheri.
tunabembea tunabembea, ehe, ehe.
Hasa tatizo liko wapi?
Lakini Mtume alifanya mambo ya kupumzika. Mtume alikuwa anapumzika na wake zake.
Sasa katika maulidi, unajua, sikiliza nikwambie Allah Muhammad, mimi nakubaliana na kufanya maulidi kwa sababu yanayofanyika katika maulidi 99% kama si 100 ni mambo mazuri.
Hii ni moja la kupumzika.
Ndio maana mimi rai yangu inakubali. Kwa mfano katika maulidi tunasikiliza Qurani. Qurani ipo, inakubalika, haina neno. Alhamdulillah, katika maulidi tunataja sifa mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo kubwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika maulidi tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo zuri kubwa.
Kwani hizo sifa lazima zitajwe katika maulidi? Sehemu zingine pia zipo za kutajwa kwenye vikazi vizuri, inatajwa Mtume alikaa vikazi vizuri.
Haina neno katika kutaja. Kwa nini wewe unakataa katika maulidi? Kwani maulidi?
Kwa nini? Swala wewe umeshindwa kunielewa. Nacho point yangu mimi ninapoieleza ni ile maulidi Mtume alikuwa nayo wakati Mtume anaondoka, ametuambia ametuachia vitu vingapi?
Unajua kuna ijtihadi maulama wameona jambo ambalo hili linafaa. Sasa maulidi haina tatizo, ndio ninachokwambia mimi, kwa sababu katika maulidi yanayofanyika ni mambo mazuri, kusoma Qurani, kumsalia Mtume.
Hiyo maulidi ili hiyo maulidi hiyo maulidi ilikuwepo katika vizazi vile, katika ule Mtume, maswahaba, tabiina, tabiina, hao wote walivileta hivi. Yaani mimi labda ukinishibisha hapo, ukinishibisha hapo nitasema hapo kweli.
Subiri, unajua unakwenda huko mbali sana. Wewe unakwenda mbali sana.
Eh,
Kabla hatujafika huko, maulidi ina tatizo gani? Mbona mambo ya maulidi yote mazuri? Tena tunapata mawaidha pale tukikusanyika, viongozi wetu wanatuambia maneno ya kushika, watu wanapata kula pamoja, faida za mkusanyiko zinapatikana.
mawaidha si yani hayo mawaidha si mabaya. Hilo neno hii
Basi bwana Allah Muhammad, mimi kwa rai yangu ndio hiyo, na wewe una rai yako, lakini sisi hapa mara nyingi tukijadili huwa hatubishani, hatugombani, tunajadiliana, lakini pia tunapata fursa ya kuweza kuwasikia na kuwatazama wengine wana rai gani juu ya mambo ambayo tunajadiliana, sambamba na kupata fursa ya kumsikiliza Sheikh akitoa ufafanuzi wa kina juu ya swala ambalo tunalijadili.
bila shaka.
Tutarejea baada ya kuyatazama hayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad. Kwa jina naitwa Ahmad Kasim Kajugusi. Nimehitajika nizungumzie masala ya maulidi, maulidi nabawiya, maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale maulidi ambayo huwa inafanyika. Kwa kifupi ni kwamba masala ya maulidi ni masala yana ikhtilafu za wana wa chuoni katika sehemu moja, lakini kuna sehemu zingine wamekubaliana wana wa chuoni. Wana wa chuoni wanakubaliana kwamba maulidi hizi zinazofanyika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, wala maswahaba hawakufanya, wala tabi'i hawakufanya, wala tabi'i tabi'ina hawakufanya. Wanakubaliana wana wa chuoni wote, lakini wanakuja kuikhtalifiana kwamba upande wa hii bid'a inaonekana kuna bid'a aina mbili, kuna bid'atul hasana na bid'atu sayyi'a. Hapa ndo wanakuja kuitalafiana. Wengine wanasema hapana, hii ni uzushi uliokuwa mzuri, wengine wanasema ni uzushi uliokuwa mbaya. Kwa hiyo hapa kinahitajika kwamba yule msikilizaji atakayesikiliza hoja kama muumini wa Kiislamu, pale atakapokinai na hoja ambayo anaona ina mashiko, kwa sababu hakuna aya wala hadith, ni masala ambayo yana ikhtilafu baina ya wana wa chuoni. Basi pale atakaposhika na yule mwenye msimamo fulani, waendelee kuheshimiana. Anayosema kwamba bwana, mimi nimesikiliza hoja za wanaosema kwamba ni bid'a nzuri, naendelea kusoma maulidi, aendelee kusoma. Na yule ambaye anasema hapana, madamu haikuthibiti kwa Bwana Mtume, maswahaba wakufanya, mimi bwana nasema hii haifai, kwa sababu ni jambo ambalo lina itilafu baina ya wana wa chuoni. Huyu amheshimu huyu na huyu amheshimu huyu, waendelee kuishi kwa salama na amani, na wala hakuna haja ya kugombana katika hili. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu Muislam, imekuwa ikizungumzwa kuhusiana na kadhia ya ihtifali bi maulidi rasul, kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo limekuwa ni mashuhuri katika jamii na watu wengi wanalifanya, na wakati mwingine watu hudhania kwamba ni katika dini. Sasa tuchukue fursa hii kuelezana kwa msingi wa Uislamu na dini yenyewe, kwa sababu dini yetu Mtume sallam anasema taraktukum ala albayda lailuha kanahariha, nimewacheni katika weupe weupe ambao usiku ni kama mchana. Yani maana yake dini iko wazi, kila jambo limebainishwa.
Ama suala la ihtifali bimaulidi rasul, swala kusherekea mazazi ya Mtume ni jambo ambalo si katika sheria, alikuwekiwa sheria kwa sababu Mtume sallama mwenyewe alikuwa yuko hai na hili jambo hakulifanya katika maisha yake. Na sisi tunatambua khairul quruni kama Mtume alivyosema kwamba karne zilizokuwa bora ni karne zake. Kwa hiyo kama katika zama zake jambo hili halikufanyika, zama za masahaba, Abu Bakar Siddiq ametawala miaka 2 hakulifanya jambo hili, Umar ibn Khattab zaidi ya miaka 10, Uthman ibn Affan zaidi ya miaka 13, Ali ibn Abi Talib zaidi ya miaka 4, lakini haya hawakuyafanya. Na lau kama lingekuwa jambo hili ni katika dini, basi tungenukuliwa kutoka kwa masahaba na kuelezwa kwamba ni katika dini. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati Al-Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimekwisha kamilisha dini yenu. Kwa maana Uislamu umekwisha kamilika, hauhitaji ziada wala hauhitaji kupunguza katika kitu ambacho kimewekewa katika sheria. Sasa lau kama suala la kusherehekea mazazi ya Mtume, naftaridhi tujalie kwamba ni katika ibada, hamna ibada ambayo Mtume sallama aliiacha bila kuwafahamisha watu utaratibu wa kuitekeleza ibada hiyo. Kwa hiyo lazima tungejua kaifia, utaratibu wa kusherehekea mazazi ya Mtume, tungejua nguzo zake za mazazi ya Mtume kusherekea, tungejua sharti zake za mazazi ya Mtume kusherekea. Lakini ibada hii cha ajabu zaidi kwamba hamna masharti, hamna nguzo, hamna utaratibu wowote, ni kila mmoja atakavyoona anavyostahili kusherekea usherekea. Sasa jambo la mazoea lisiingizwe katika dini. Na ndio maana al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa na maneno yake anasema, ma lam yakun fi zamani rasuli wa ashabihi dinan falan yakuna liyawma dinan, jambo ambalo halikuwepo dini katika zama za Mtume haliwezi likawa dini katika zama hizi. Kwa ndugu zangu katika imani, Waislam mnaonisikiliza na kunitazama, tutambue ni jambo la mazoea ambalo sio ibada, wala huwezi kulipwa kulifanya jambo hilo kwa sababu halikuwekiwa sheria wala halina asili wala masahaba wa kulifanya, na hao walikuwa na pupa katika kuifahamu dini, walikuwa na pupa katika kutekeleza matendo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah tuwafikishe katika haya, tuwe ni wenye kuyafuatilia na kuweza kuyafanyia kazi mambo ambayo tunaelezwa kwa misingi ya kidini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Mallah Muhammad, bila shaka tumepata faida kubwa sana hivi leo tukijadili swala zima la maulidi.
Yeah. Naam.
Na tumewasikia na kuwatazama watu mtaani wakitoa rai zao.
Kabisa. Ehe.
Lakini pia wewe ulikuwa na rai yako, mimi nilikuwa na rai yangu. Na mwisho kabisa Shekhe ametoa ufafanuzi wa kina juu ya swala hili. Hapana shaka yote mimi na wewe na mpenzi mtazamaji ni kuwa tumepata faida kubwa. Hili ni jambo kubwa na linapatikana kwa wewe kutazama Africa TV Swahili. Usiache kutazama Africa TV Swahili, lakini usiache kutazama Ma Ra'yuk na vipindi vingine vinavyofuata. Wa ila liqai fi al-marrati al-ukhra wa antum bikhair.